Salama, namshukuru Mungu tumemaliza mechi yetu na wiki yetu kwa salama. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Nasema kwamba tumekuja kuwaona wachezaji wetu wapya.
Ndio.
Tunashukuru viongozi wameweza kujaza mapengo ambayo yalikuwa yanaonekana, na nahisi mwaka huu tunaweza tukafika mbali, maana ile kila mwaka kufika makundi au robo fainali, wapenzi, sisi tumechoka, tunataka tupige hatua. Kama kutolewa basi tuanze kutolewa kwenye nusu fainali au kwenye fainali, sio kwenye round.
Kwa fainali. Unakiri usajili wa msimu huu umekukosha zaidi na unaiona Simba mbali kwa msimu huu unaofuata?
Ni kweli usajili ni mzuri na kila sehemu mahala ambapo palikuwa na mapengo viongozi wameweza kujaza na kuwapata wachezaji wa maana, wachezaji wazuri. Kwa hiyo tuombe kila kitu, mwisho wa siku ni Mwenyezi Mungu akileta baraka tutafika mbali.
Alikuwepo Luis Miquissone akaondoka na tayari amerejea. Umeonaje kiwango chake siku ya leo?
Leo sikuona kama kacheza sana, lakini labda bado hajazoea. Akishazoea atarudia kiwango chake.
Magoli mawili yamefungwa na nyota wapya wote waliosajiliwa. Unakiri kwamba usajili umelipa? Onana na Fabrice Ngoma.
Ni kweli usajili, na nyewe wenyewe waandishi mmeona kwamba mchezo umebadilika na tutaweza kupata matokeo mazuri inshallah, na wachezaji wengine vile vile wataendelea kufunga.
Uwanja umefurika mzee Azim.
Ni kweli kwamba uwanja umefurika na wakati nimeingia nilichelewa, lakini nikaona na nje vile vile kulikuwa na watu wengi ambayo wapo. Kwa hiyo naonesha kwamba mpira ni burudani, mpira inapendwa na watu wengi. Siku nyingine na Yanga wanaweza wakawa wanajaza
Wao hawajajaza hiyo iliyopita eh?
au kujaza, lakini watajaza, Mungu awajalie, manake ni starehe ya wote, sio starehe ya mtu mmoja.
Kwa hiyo
Kwa hiyo na sisi tunawaombea wawe wajaze ili na wapenzi wao waweze wakafurahi.
kwenda burudani.
Ndio
Mzee wangu, namna timu ambavyo imecheza leo imekupa matumaini kwamba msimu unaokuja mnaweza mkawa na msimu bora zaidi?
na nahisi, lakini nilivyosema kwamba pamoja na kusajili vile vile unahitaji baraka ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mungu akiweka baraka yake tutaweza kufika mbali na tutaweza kuchukua mataji, lakini nilivyosema inshallah tutarudi na kombe kutoka Tanga, ndio uwe mwanzo wa ligi na uwe mwanzo wa mwaka.
Tamasha limebarikiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni faraja gani kwenu nyie wadau wa Simba?
Ni faraja kubwa sana, manake mkuu wa nchi ni mkuu wa nchi na amekuja kubariki.
Yes.
Na namwambia mama tu ajitayarishe na mfuko wake wa kugawa pesa. Mwaka huu tutazichota nyingi, tutazichota nyingi, ajitayarishe tu.
Kimataifa. Nikushukuru sana, kapumzike mzee wangu.
Asante.